Come out of them. Come out. Mighty name of Jesus. Come out of them. Fire. Fire of them. Come out of them. Muelewe vitu vyote vinavyoona duniani, na wewe ukiwemo na mimi ikiwemo, sawa, vimeumbwa katika roho kwa neno la Mungu.
Amina.
Soma kitabu cha Mwanzo tunavyosema. Kwa hiyo ukisema ni risasi, ndio maana kwa nini kwa dawa watakuwa sasa hivi basi ingia kimizi, risasi ni roho. Twende vizuri mpaka hapo. Tunaona. Kwa hiyo vitu vyote tunavyoona duniani vimeumbwa katika roho. Ndio maana tunaona mwanadamu anatembea hivi, lakini siku kuta amekufa, lakini utaanza roho imetoka. Sasa ukiangalia ile ana sindano. Anasema mganga alimwongeza sindano kwa juu, wakaomba madawa, madawa zikaanza kuingia zenyewe. Si ndio? Sasa kwa hiyo kama ziliingia kwa nguvu ya giza na sasa anamkiri Kristo, Yesu ni Yehova, zinatoka kwa nguvu ya nuru. Mighty name of Jesus. Fire kwenye miguu, kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye misuli, roho ya kutawanya mali. Miezi 8 alikuwa ananiambia kwamba baba, sio ni mwaka, ha? Mimi nimefilisika, magari 5 ya kutembelea, viwanja, saluni si ngapi, manyumba zaidi ya 5, ni kwa miezi 8. Sio namuelewa. Viwanja zaidi ya 40. Sasa alionyesha saluni, saluni imekuwa si milioni 48, yeye ameuza milioni 6, si milioni 6. Gari kama ya jetu, yeye ameuza milioni 4.5, gari namba B. Yeye anunua si milioni 6, si 20 na ngapi? Fire that name. Asante Yesu. Be free in Jesus name. Mwamshe tena. Angalia. Mighty name of Jesus. Take note. Take note. Take note. Take note. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out of them, you sickness. Fire the name. Mazindiko. Fire kwenye mikono. Sindano. Fire. Fire. Fire the name. Fire the name. Popote ulipo. Fire the name. Fire. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Haya, kagua hizo sindano na wewe. Kagua. Maana zake uzuri kwanza tembea naziona. Sasa jana aliko nime sindano imelala. Unaona? Kagua. Bado nasikia?
Hii hapa.
Na?
Hii hapa. Hii hapa.
Unaiona hii, angalia mkono huu. Hii imeshayeyuka. Sifa na utukufu wa Mungu. Jamani, mnaiona sindano? Unaona hii? Hii. Ndio ujue binadamu alivyo mgumu katika maisha. Fire the name. Asante Yesu. Asante Yesu. Toka chini ya ziwa, pepo la majini, majini ya majini. Fire! Asante Yesu.
Makofi kwa Mungu, makofi. Na makofi kwa Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe kupoteza mali kwa jina la Yesu kwenye msalaba. Kwenye msalaba nachoma tena. Nachoma. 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 Nachoma na boma mbili. Natoa pete. Natoa jini la kike. Natoa jini la kike. Natoa jini la kike. Natoa jini la kike. Natoa. Haleluya. Ukisikia stori yake anakuambia alita mganga kutoka Kigoma akamzika na sanda akabakiza macho kwenye mlango wa nyumba yake. Yaani ana stori za maajabu. Alipelekwa ziwani, sio aliona ziwani sio inafanywaje, yaani ana mambo ya maajabu. Sasa hizi vitu vingine ni majini ya alikula mali. Na ana ndoa, ndio hata mke naye ashaondoka, kaka naye alikuwa kama kichaa, mali akauza magari yote. Eti mwanamke gari ya milioni 5 20 anauza milioni 4 na anaondoka. Yaani nyumba ikai. Miezi 8 viwanja 40 na vishi. Nyumba 5 na gari nyumba, anasema nyumba moja alijenga milioni 150 kwa mwezi mmoja ya ushewe, kwa ameuza milioni 60 na ile zikayeyuka. Na maana hapa ndio ndio anaweza kumbuka mali zake, anaweza yani kuna mtu hata kwa sio yani kama yupo duniani sasa wewe sasa mganga tukafika sehemu akasema sasa nimwage damu. Eti alikuwa mganga wake sasa mwage damu. Huyo alielewa kitu nini? Mtu baadaye kipara alipiga kichwa damu. Anasema yaani stori za maajabu. Mtu mdogo kila mambo ya maajabu. Ya maajabu. Yaani mnisikilize. Wakina Mwakiampa wanamaliza kufagia kanisa wakawa wakina Mama Lydia ile Jumapili. Ukikaa pale baada ya ibada wakina wewe kila watu. Mtu anakuhadisia nini? Uma hataki kusema vizuri. Pale nje mpaka mtu anagana sehemu unajua hivi. Aha. Bora lia. Na?
Sielewi.
Na?
Sielewi kwa nini.
Ubinadamu umekuja. Mtu anapokuwa ameshafikia hapo anaweza kufanya chochote kile. Mpaka hapa sasa anaweza kuwa binadamu. Anaweza kuwa binadamu anamthamini, anakubali. Hapa ndio binadamu. Nipe mkono tena. Achana! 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 Eh? Sasa hivi nitalala huko. Sababu pesa najua ni. Yaani watu wanakuja wanapiga siku kwamba ishi. Ukiona kijana kama huyu anakubali kushinda huko, anasema huko nje anakuwa na kutembea. Unakuta mtu yuko huko amebana. Akamwambia kwa Mungu huyu nimekubali. Hawa makomando wanaokuja humu hawa hizi namba hizi. Mshakwambia sio kibara ataniua. Na watu walio kwa yafanya. Anabana humu. Kama nitaishi tu mimi kwa kibarua sikai humu. Yaani kazi hii msimfikirie. Wakina mama hao wanaona wamekaa hapa kutisha kichwa. Hawa watu wana nguvu za kufanya chochote kile. Chochote kile unachotaka. Mwangalia unakuja humu, kipigo risasi sifanye hivi. Ninafanya hivi, naweza kuingia kwenye kanisa huyu. Akabaki ingia kwenye kanisa anachukua mtu tena anaenda mpaka nje, anaachia. Hakuna mtu kufanya chochote kile. Mwamshe tena huyu. Tunapaswa kumsifu Yesu tuliye naye na kumtukuza Bwana Yesu tuliye naye na kumuonea wivu kama Daudi alivyomuonea kwa Goliathi. Anasema alikuwa akienda kwa mganga, mganga mwingine anakufa. Yaani mganga akimwangalia anakufa. Anasema akienda kwa mganga mwingine baada ya kumtoa, akifika mganga mwingine mganga anakuwa kichaa. Anasema nimetembea kama mganga nimetembea, nisaidie. Na kwa kweli, kuna mmoja jana alifunguliwa sasa hivi matumbo. Ningemwambia sasa hivi kanisa milioni 5 anazileta. Yeye hamjui wa uzima. Unaona mzee anasema niko kwa milioni 500. Nipone. Msicheze na uhai, naambia siku msicheze na uhai. Yote utakuwa unafanikiwa kwa pia kwenye uhai. Afya. Afya. Ndio maana tutakisema wewe sasa tunafanya dawa.
Kama daktari dawa ilikuwa 500. Ushaona pale kupunguza pale. Utakaje chakula lakini dawa. Kama nikie dawa pale saba na utaona tashamba. Wow. Simamisha. Njoo. Njoo. Sasa. Simamisha. Ana nguvu kila mwili wake una nguvu. Kila ndio maana anaweza kufanya chochote kile, ana mwili wake una nguvu. Huyu ana dawa za kutosha. Ndio maana anasema alikuwa anaweza kuyeyuka. Kama huyu Kojo anasema alikuwa anaweza kufanya sehemu ngapi? Tatu. Huyu anasema mimi nilikuwa na uwezo nikipigana nikapigana, ila kama yule anasema ndio anasema yule akigoma yule anasema alikuwa mtu mmoja anamshinda. Zaidi ya watu 10, 20, 70 anashinda. Kumbe na yule anasema ndio na mimi nilikuwa nasikia jamaa kumdharau. Kwa mimi na mimi nilikuwa ni hivi hivi. Mtu mmoja atanishinda. Anasema nilipopigana ile na watu kama nane wote wana bunduki. Akapigana na kama mziki mapanga na nini. Anasema mwana alikuwa ameshamwambia kwamba ukitaka kupotea alijikokota akishika jani. Kwa hiyo anasema aliposhika jani, ameenda wapi? Ameenda, anasema yuko jani pale. Amepotea wapi? Yuko kwenye jani, amesema amekuwa mtu na yeye. Huyo. Na mimi kila siku msicheze na watu waliokuja huko. Anasema mpaka wanaongea mimi nawasikiliza, lakini yuko jani, nimekuwa mtu pale pale. Huyu. Njoo. Tunapo Wakristo tuamini mambo ni kweli. Kwa sababu hao wanaokuja wote hao unaona mimi ni simba, mimi naweza kunguruma kufanyaje? Unaona hapa anakimbia anaanguka kwa upepo. Lakini anakuambia mimi nilikuwa naweza kupiga watu 70, 100 kijiji. Ndio jua kwamba Yesu majina yake ni kweli. Sawa. Mlete tena. Yaani unapunguza nguvu, unapunguza nguvu, unapunguza nguvu, unapunguza nguvu, unapunguza nguvu mpaka baki normal. Tukuya. Asante Yesu. Asante Jehova. In Jesus' name. Come out of there. Fire! Amka mchukue baraka, muda umetuacha. Unasikia nini hapo? Sema asante Bwana Yesu. Eh? Na?
Asante Bwana Yesu.
Unasikia nini sasa?
Sikia wepesi.
Unasikia mwepesi. Mwepesi. Sawa. Mungu akutetee. Haya, nenda. Jamani, wana mwana kondoo. Ni kijana wetu. Mnakumbuka nilipompokea na shati ilishakatika na kora. Mnakumbuka alikuwa tajiri mkubwa, ana gari mbili za kutembelea mke wake ya kwake. Anasema yeye alikuwa ananunua gari kutoka nje ya nchi. Anakosa sijui ngapi mtu anabadili. Ana nyumba ya milioni 150 alijenga ndani ya mwezi mmoja, basi miezi mingapi Msweru. Ana saluni ya milioni 45 Msweru kwenye kona. Ana viwanja zaidi ya 40 Mwanza. Ana manyumba si mengine na nini. Mimi nakupeleka hapo ili tufungue nikusaidie. Muangalie nani walikokuwa nao, nakwambia bwana toka hapa anaenda kuangalia mpira Dar es Salaam na kuendesha gari yake. Anasema Nenda bwana, kwenda hata Paulo alikuwa hajawahi kwenda. Lakini mali ilipoamua kuondoka, mali akazuia mali, kamuka mali, ulisikia stori zake mali Yesu. Mali yote ikaisha. Mulete. Simama. Jesus. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Take it. Take it. Hatuwezi kuweka timing mpya alafu Yesu anashindwa tena baadaye. Itaeleweka. Mighty. Mimi niombe wewe mama ametokea Mbeya, shukuru wako anakuja wawili. Si ndio? Sasa baba sasa naenda kubadilisha ndoa. Kama nimeisha sasa. Labda kama mtu ya asiharibu. Sasa hivi. Hebu kule. Chochote kile kinachoharibu ndoa, chochote kile usogeze kwa mke wako sasa. Msogeze hapo hapo. Dada anapotapika, ndio ule upendo unaanza kuamka sasa hivi. Nimeanza kutumisha mimi na muda huo. Mimi nimetumisha muda. Nimeanza kutumisha. Tapika anasema haraka. Nataka ufanane kama baby new model sasa hivi. Arusha X. Arusha huko ulipo X kubwa.
Aines, Aines, Aines Makulwa,
Taja. Sema Ines na Kurwa. Shetani toka.
shetani toka.
Mimi namtaka mume wangu.
Mimi namtaka mume wangu.
Toa, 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 toa. Toa alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Angalia, angalia. Angalia kwa tena. Alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Sema Mtume Wilbard kutetea ndoa hiyo. Twende kwa matukio bwana wewe. Nyota kati ya mke wake na yeye bwana Kurwa na pana ichanue kama mtu awasha kiberiti, nami nachoma aliyesimama katikati yao. Namchoma. Namchoma aliyesimama katikati yao. Namchoma. Dawa za kijita mwisho ni mtu wa uzima. Dawa za kijita mwisho ni mtu wa uzima. Kama ulipewa kitu na mke wako kwenye upendo wenu mwanzoni, kumbe ndio karibu ndoa. Kama kuna mganga aliyehusika, na vyote navitoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba asante. Mwenyezi Mungu asante. Simama. Makofi kwa Mungu. Niangalie mimi. Toa sahani zenu nyinyi. Mkumbatie kidogo. Bwana, unajisikiaje sasa ukiangalia huyu mama sasa hivi? Ile roho ya China kuchukia na kumwangalia mama, na wewe mama mwangalie mzee. Hebu angaliana. Aha. Mkaribie kama unasema kukaribiana, karibiana. Yeye mwenyewe. Ina maana bado kuna kaburi katikati.
Tayari kuishi na mke wako tena sasa unasikia chochote kwenye moyo wako? Simama. Simama, simama, simama. Sasa nasema yeye. Piga askofu amemvika, amekupatia mstari sala fulani, ndio tutamaliza. Kumaliza na kufanywa hivyo. Unapopita mkutano, sio dada. Amepigwa sala, kusali sala. Yule mama ametupa vitabu. Haya, simama nyote. Njoo hapa. Simama, mama sogea. No, hakuna aliyekuandika. Haya, angalia na tena sasa. Aha. Niangalie kura. Mwangalie mke wako. Unajisikiaje sasa kwenye moyo wako? Wakorintho wa kwanza 13 inasema upendo hauhesabu ya kale, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo hauhusudu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko kwanza maisha mapya. Ninaona maisha yenu yanakwenda. Mnaenda kuanza maisha mapya. Kumbatia mke wako tayari. Makofi. Unasikiaje moyo wako sasa hivi?
Mtume, Mungu ashukuriwe. Mungu akubariki. Najisikia amani, nasikia furaha. Kwa kweli jina la Bwana lihimidiwe. Nina furaha, nina amani kuungana na timu yangu, kuungana na watoto wangu na familia yangu ambaye ambayo niliumiza kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa kweli Mungu akubariki. Mungu unayemtumikia, Mungu wetu wa madhabahu Mtume Paulo, tuzidi kwa kweli kumtumikia kwa unyenyekevu na kwa utii. Nina furaha kubwa sana kwa kweli, nilikuwa sina amani kuona watoto wangu nilikowatoa, ilikuwa inaniumiza.
Kwa hiyo sasa hivi kwa ufupi unasikia furaha, uko tayari kukaa na familia yako.
Nasikia furaha sana mtu wa Mungu.
Unaanza familia yako maisha mapya.
Amina.
Makofi.
Watu wa Mungu. Haya mama, twende kwa mama. Mama, unaonaje, unajisikiaje saizi kurudi kwenye familia yako na kuanza maisha mapya ndani ya familia yako? Lakini ujue mimi nimesha cancel. Mama, haja nusu tena kushika kitabu. Nimesha cancel chochote? Tumeshaongea chochote cha kushauri?
Hapana.
Mimi nimekupigia simu kutoka Mpanda huko, sio wapi ulipokuwa.
Hapana.
Ulishangaa unasikia wewe na kushtua urudi uje Mwanza.
Ndiyo.
Na ukaja kwenye familia yako usiku saa 5 mpaka leo.
Ndiyo.
Sasa baada ya kufunguka ile, uko tayari kwa kwenye ndoa yako na kuanza maisha yako mapya ndani ya Kristo?
Niko tayari.
Masuala mengine tutaongea, muda usituache. Mungu awabariki. Wape viti, yeye na familia yake wape viti wakae sehemu moja tu. Wanachua. Nenda mkakae wanangu. Makofi watu wa Mungu.